Huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Simu ya Mudathir imeita baada ya kupotea kwa muda mrefu, imeita katika dimba la Azam Complex pale Chamazi baada ya Dar es Salaam Young Africa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi mkubwa na kujipatia alama tatu muhimu na kuendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, huku zikihitajika pointi chache kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya mpira kutamatika, George Ambangile amekuja na uchambuzi wake. Anasema aina ya pointi tatu ngumu ambazo huwa zinaenda kutafsiri hatua zako kuelekea kwenye ubingwa. Hatua moja zaidi Young Africans wamepiga. Minziro alijua hakuna namna ambayo atapishana na Yanga na kupata matokeo chanya, na alijua nguvu ya Yanga ipo wazi zaidi, ni ndani zaidi kuliko pembeni ya uwanja, na ndiyo maana setup ya timu yake ilikuwa mahususi kukabiliana na hiyo nguvu ya Dar es Salaam Young Africa. Bloko ya chini kabisa ya 4-4-2 ambayo inazuia ndani zaidi ili kuwalazimisha Yanga pembeni ya uwanja. Kwenye penalty box lao walihakikisha mabeki wote wanne wapo na mbele yao viungo ambao wapo tayari kuwania mipira ya pili. Hatua iliyofuata ilikuwa ni jinsi gani ya kutumia counter attacks. Shida ilikuwa ni kwamba muundo wa ulinzi wa Yanga pale ambapo wana mpira ulikuwa mzuri, rest defense, idadi nzuri ya wachezaji walikuwa wanabaki nyuma. Nakupa sababu kwa nini Gamondi aliamua back 3. Wengi wanaweza kuamini ni kwa sababu ya kujilinda sana, na la hasha, bali kuwasogeza juu wapigaji cross yao na Faridi, kwa sababu mshambuliaji wake Gede ni boxer striker zaidi, na pia anajua si Azizi Pacome Max ambao wanaweza kucheza pembeni kwa ufanisi na kupiga cross, na kwa wakati huo kuwatumia wachezaji wake hatari karibu na goli Pacome na Azizi kwenye muundo wa 3-4-2-1 na 5-3-2 bila mpira. Kitu pekee ambacho Yanga mara kadhaa walikuwa wanajipigia pasi, wanajipigia risasi mguuni ni kama ifuatavyo. Wachezaji wengi walikuwa wanataka kuwa shujaa wa kuamua mechi badala ya kufanya Yanga kuwa shujaa. Sehemu ya kupasia kurahisisha jambo wana complicate sana. Kukosa umakini, utulivu, slow play in possession, mipira inatupa kirahisi sana. Nafikiria Yao anaongoza kwa kuwa mtulivu zaidi uwanjani zaidi ya wenzake. Ni kama kulikuwa na presha kubwa ya kushinda mechi mapema. Anaendelea na kusema noti Kagera, goalkeeper anao mzuri, footwork, anatawala eneo lake vizuri. Hakuna kitu Minziro atataka zaidi kwa wachezaji wake, wamejituma sana. Pasi ya Azizi, movement ya muda na umaliziaji wake ni classic, ilikuwa bomba kabisa. Maxi anahitajika kutuliza sana akili katika nyakati sahihi. Yao huyu hahitaji tena maelezo, ni mtu na nusu. Timu zimegoma kupishana na Yanga sasa hivi, noma sana pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Full time Young Africans 1, Kagera Sugar 0. Ni bao la Mudathir Yahya ambaye ameipa ushindi Dar es Salaam Young Africa. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.